Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna topic ya leo inasema hivi kwamba kwa nini kuishi pamoja kabla ya ndoa ni wazo baya? Kwa nini wewe kuishi na mwenzi wako kabla ya ndoa ni wazo baya? Kuishi pamoja kabla ya ndoa ni wazo baya. Kwa nini? Katika utamaduni wetu marafiki wengi wenye faida na kuishi pamoja ni mambo ya kawaida kusikia. Lakini katika maandiko tunaona kwamba inatufundisha njia nyingine ya kufanya maisha kabla ya ndoa. Kwa kweli njia hiyo inathibitisha kuwa inatimiza zaidi mambo yasiyofaa. Kwa hiyo kumbe tunapoishi pamoja kabla ya ndoa ni jambo ambalo kibiblia haliruhusiwi, kwa sababu ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora kinakwambia hivi kwamba ewe binti Yerusalemu, usichochee mapenzi kabla ya wakati wake hadi yatake yenyewe. Sababu sita haupaswi kuishi naye. Kwa nini? Katika miaka ya 1970, asilimia 0.2 tu ya wanandoa waliishi pamoja. Leo takriban asilimia 15 ya wanandoa wenye umri wa miaka 18 hadi 34 hufanya hivyo. Kuongezeka kwa kukubalika kwa kuishi pamoja ni dhahiri, kwani asilimia 78 ya wale walio na umri wa miaka 18 hadi 29 wanaona kuwa ni jambo linalokubalika kwa watu wasiofunga ndoa kuishi pamoja hata bila mipango ya ndoa. Asilimia 41 ya Wakristo wanaidhinisha wanandoa wanaoishi pamoja ambao wanapanga kufunga ndoa. Hata hivyo, ni muhimu kuchunguza kile ambacho Biblia inasema kuhusu kuishi pamoja na kwa nini inashauriwa kungoja hadi ndoa kabla ya kuishi pamoja. Sababu ya kwanza, kwa nini hutakiwi kuishi na mwanandoa wako kabla ya ndoa? Ajenda sasa hivi iliyopo au watu wengi sasa hivi wanachokifanya, vijana wanachukuana, wanaishi wote, ni girlfriend, ni girlfriend, ni boyfriend, wanachukuana, wanaanza kuishi wote. Ndio kitu ambacho asilimia kubwa kimekuwa kikivunja ndoa nyingi, lakini pia matokeo ya watoto wasio na baba au wasio na mama au wasiolelewa na baba na mama kuzidi kuongezeka. Sasa sababu kwa nini hutakiwi kuishi na mwenzi wako kabla ya ndoa? Kwa nini? Sababu ya kwanza, sehemu zako za siri zimehifadhiwa kwa ajili ya ndoa. Sehemu yako ya siri imehifadhiwa kwa ajili ya ndoa. Lazima ujue kwamba kuwa na sehemu ya siri ya mwanaume na mwanamke, kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 mpaka 25, kanuni hii ya kibiblia inapendekeza kwamba haupaswi kuanika uchi wetu au sehemu zetu kwa mtu yeyote ambaye si mwenzi wetu. Hatutakiwi kuanika sehemu zetu za siri kwa wenzi wetu au watu wengine wowote ambao si wenzi wetu. Sababu ya pili, kuishi pamoja ni dhambi ya uasherati. Biblia inafafanua kuishi pamoja kuwa dhambi ya uasherati katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7:2. Ni wazi kwamba usemi wetu wa kujijamiana unafaa kuwekewa mipaka kwa wenzi wetu wa ndoa na sio kwenda kwa mvulana au msichana. Kuishi pamoja na mtu fulani kana kwamba ni mwenzi wako wakati sivyo kunaonekana kuwa ni dhambi. Kwa hiyo kumbe kumchukua mtu kuanza kuishi naye, mara boyfriend mara girlfriend, hiyo yote moja kwa moja ni nini? Ni uasherati. Lakini cha tatu, kuishi pamoja hailingani na ndoa. Hailingani na ndoa. Nikiwa na maana gani? Kusoma kulingana na Yohana 4:17-18, kuishi pamoja hakumaanishi ndoa. Yesu anafafanua jambo hilo anapozungumza na mwanamke Msamaria, akionyesha kwamba kuishi pamoja hakulingani na ahadi na utakatifu wa ndoa, sababu yeye aliweza kuwa na wanawake wanaume kwanza, aliweza kuwa na wanaume wa wanawake wengine, lakini pia alikuwa na wanaume wengi, alikuwa anaishi nao. Kwa hiyo kuishi nao haikuwa ndoa. Sababu ya nne, ina madhara hasi kwenye ndoa ya baadaye.
Utafiti unapendekeza kwamba kuishi pamoja kunaweza kuathiri vibaya furaha ya ndoa ya siku zijazo. Kwa mfano, jarida la Journal of Marriage and Family linagundua kwamba wanandoa wanaoishi pamoja kabla ya ndoa wana uwezekano wa 46% wa talaka baada ya kufunga ndoa. Zaidi ya hayo, tafiti ziligundua kuwa mahusiano huwa hayana utulivu katika kuishi pamoja na ni sehemu tu inayoendelea kuishi zaidi ya miaka 3. Kuna hatari kubwa ya magonjwa ya zinaa, ukosefu wa utulivu wa kifedha na athari mbaya kwa watoto. Sababu ya tano ni laana za kizazi. Sababu ya tano ni laana za kizazi. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Dr. Bob Larson ambaye ni mfuasi wa pepo, anapopendekeza kwamba wanandoa wanaoishi pamoja mara nyingi hukusanya mchanganyiko wa laana za kizazi ambazo zinaweza kuathiri sana maisha yao ya baadaye. Lakini pia kila ukuaji wa ziada huongeza mchanganyiko wa uovu wa kizazi unaochangia uchafuzi wa kiroho ambao huwa ni mgumu kushughulika nao kwa miaka mingi. Kwa hiyo huyu na yeye ni mfuasi wa kitu. Lakini sababu ya sita, kuishi pamoja hushusha thamani ya mwanamke. Kuishi pamoja hushusha thamani ya mwanamke. Kuishi pamoja mara nyingi ni mzigo mzito kwa mwanamke. Wanawake huwa na tabia ya kuchangia zaidi katika suala la bidhaa, kazi, juhudi katika uhusiano, lakini wanapokea kuridhika kidogo kutokana kwa kujitolea kwa uhusiano na usalama. Ndoa hutoa wavu wa usalama katika fedha na maonekano wa kimwili, na kwa hiyo hutoa usalama zaidi kwa mwanamke na utulivu wa mwanaume. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mawazo ya mwisho naweza nisemeje. Ikiwa kwa sasa unaishi pamoja, ni muhimu kuelekea kwamba Biblia inashauri dhidi ya tabia hii. Ukiamua kuendelea, kumbuka kwamba maandiko na takwimu hazikukubali. Vinginevyo inakuhimiza kutafuta maeneo tofauti ya kuishi na kujiepusha na kujamiana hadi ndoa na kuchagua kuolewa haraka. Kurasimisha uhusiano huo kisheria na kisha kuwa na sherehe rasmi ya harusi baadaye. Kwa kumalizia, kuishi pamoja hakupatani na kanuni za kibiblia na pia kitakwimu haifai.